Crazy Rocket now available on PMBet.
Asante.
Siku mbili mbele baada ya mchezo mzito sana dhidi ya Young Africans, unakutana na Singida na unaziacha alama zote tatu nyumbani. Singida walikuwa bora wapi katika vipindi vyote viwili?
I think niseme kwanza pole kwa fans, pole kwa team. Ni kweli ndani ya siku mbili tumekuja kucheza tena mchezo mwingine. Nafikiri ndio first game tunapoteza nyumbani toka ligi ianze. Walikuwa bora kwenye decision. Walikuwa bora kwenye decision na transition. Makosa ambayo tumeyafanya hasa kipindi cha pili imepelekea wenyewe kuweza kupata hilo goli.
Intensity ya JKT siku ya leo ilikuwa tofauti sana dhidi ya Young Africans. Pengine mlitumia nguvu sana dhidi ya Yanga kiasi kwamba leo wachezaji hawakuonekana kuwa bora zaidi. Kipindi cha kwanza tu tayari tuliona mabadiliko ya wachezaji wawili.
Mabadiliko yanakuja kulingana na mchezaji. Mfano Kapalata kaumia. Kwa hiyo hauwezi kusema kwamba labda ni kwa sababu ya nani, lakini kaumia unabidi umtoe. Mtu kama Nangu the same naye alipata shida. Alikuwa haina sababu, yani haina sababu ya yeye kuendelea kuwepo kwa sababu tungemuumiza zaidi. Kwa hiyo tumeamua kumtoa kwa sababu naye aliumia. Kwa hapo tu lazima mwalimu kama mwalimu uchange plan, ujue jinsi gani ambavyo unaweza ukatumika. Kipindi cha kwanza hatukuwa vizuri kabisa, hatukuwa vizuri kabisa. I think inaweza kuwa mchoko wa mechi, inaweza kuwa kulingana na table jinsi ilivyo, lakini today hatukuwa vizuri.
Kocha, umesema kwamba hamkuwa vizuri, lakini tatizo lililojitokeza katika mchezo uliopita limejirudia leo. Chance created zaidi ya 5 katika mchezo wa leo, lakini still the same problem, wachezaji wako eneo la ushambuliaji wanashindwa kuzitumia.
Ya, ni kweli, ni kweli sio tano tu, zingefika hata nane. Kipindi cha kwanza kulikuwa kuna tatu, kipindi cha pili hizo zilikuwa tano. Bado nasema ni kazi ambayo kama mwalimu nahitaji niifanye sana ili kuweka kuwa bora kwenye hilo eneo, lakini mwisho wa siku ubora ambao nitautengeneza mimi, kwa maana timu itaweza kufika pale, inabaki sasa ni mchezaji uthubutu wa ule kutumia zile nafasi. Ni kweli hilo ni tatizo ambalo tuko nalo, tunahitaji tuli correct kwa soon as possible ili tuwe better kwenye ligi.
Kocha, ni kweli unakiri una shida ya kufunga mabao ndani ya timu yako?
Mimi niseme ningekuwa na shida timu ingekuwa ifiki pale. Sema nina shida ya utulivu kwenye eneo la mwisho ili tuweze kufunga lile goli. Yeah.
Nini kinasababisha kukosa utulivu?
Sometimes ni making decision tu ya mchezaji. Anaweza akajua kwamba hii ni sehemu ambayo inahitaji ku shoot na shoot. Hii sehemu ambayo inahitaji ku drive ni drive. That's all. Oh, hii sehemu ambayo inahitaji kupass ni pass. Ni making decision tu na awareness ya mchezaji mwenyewe. Sometimes anaweza kuwa amejiweka pressure akashindwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi.